Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Amin. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wa yaqulu aidan walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Wa yaqulu aidan inna Allaha ishtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Wa qala salawatullahi wa salamuhu alayhi ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti munfiqan talafa. Sadaqa Rasulullah. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Leo tunaishi katika zama hizi, ukisoma nidhamu ya uchumi ya ubepari, msingi wao wa pili ni kwamba scarcity of resources, uhaba wa mali au rasilimali ukilinganisha na mahitaji mengi yaliyokuwa hayana kikomo. Kwa hiyo katika zama tulizokuwa nazo leo, ubakhili, ukiritimba, haya yote choyo ni vazi la nidhamu ya uchumi ya kibepari, yaani uchumi ambao ndio tunaoishi nao leo. Kwa hiyo hatuwalaumu sana walionacho kuwa hawatoi, lakini tunataka tuwakumbushe leo katika hutuba yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia ukamilifu wa wema na uchamungu mpaka mtoe mnavyovipenda. Waswahili tuna msemo wetu, kutoa si utajiri. Naam, azma yako tu wewe pia uliokuwa unanisikia hapa sasa hivi, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamme, basi aya hii inakuhutubia wewe kama inavyonihutubia mimi, inanipa amri, inatueleza sote waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu, hatutofikia ukamilifu wa wema na uchamungu mpaka tutoe tunavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wala tusifikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tunayoyatoa katika mali zetu Mwenyezi Mungu atakuwa hana habari nazo. La hasha wakala, Mwenyezi Mungu ana habari na atatulipa malipo makubwa kama zilivyokuja nususu mbalimbali ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza, akatuambia inna Allaha ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu amenunua kutoka kwetu sisi, tunatoa mali, sisi tunatoa nafsi. Mwenyezi Mungu anatupa katika biashara hii pepo. Watukufu wa Islam, Haya madhihirisho tunayoyaona ambayo yamebebwa na fikra za ubepari, sisi Waislamu hayatusaidii kitu. Mtu kuwa bakhili walichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa huna, umezaliwa huna chochote, bali wewe ndo unapewa. Unapewa wewe, unanyweshwa uji, unanyweshwa maji, unanyonya maziwa ya mama, namna hiyo. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uhai, siha, amekupa business ideas, una fikra za kibiashara, waweza kufanya biashara au mali. Mwenyezi Mungu anaweza akakuruzuku kwa njia yote ile anayojua yeye. Mirathi unaweza akakupa mtu, unaweza ukaokota, unaweza ukafanya biashara ndogo kubwa, ukawa kidogo kidogo mpaka ukawa tajiri la kupepea. Lakini level yoyote ile uwayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza utoaji, kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia Mwenyezi Mungu kwa kutuhadharisha tunaofanya hoarding, tunaozuia mali tusitoe katika mambo ya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tunafanya ubakhili. Mwenyezi Mungu akasema, walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale ambao wanaozuia, wanaofanya ukiritimba ikawa hawatoi mali kawaruzuku Mwenyezi Mungu, wao wanaona ni ya kwao, ukitoa itapungua, itamalizika. Wanazuia. Mwenyezi Mungu kataja fedha na dhahabu. Fedha yani tunahitaji ile fedha silver, wa dhahab na dhahabu, madini ya dhahabu tunaijua, lakini hivi vitu viwili hivi vipo katika mimbab an-nuqud au ukipenda sarafu, yani pesa ni sawa sawa na pesa. Fedha na dhahabu ndizo madini zinazozunguka zenye tabia za kuzunguka, maana kuzungushwa katika jamii kwa mtindo wa pesa, ndo zenye kununua na kulipa huduma, ikiwa kazi mtu kafanya na kununua bidhaa. Kwa hiyo maana yake ndo wanavyuoni wakaeleza pesa zote, currency zote zinaingia, ikiwa T shilling Tanzania shilling, ikiwa K shilling, ikiwa Ugandan shilling, ikiwa dola, ikiwa riali, ikiwa dhahabu, ikiwa fedha yenyewe, ikiwa sijui euro, fedha zote, pesa zote alizokuruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unafanya ubakhili, hutoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anasema fabashirhum biadhabin alim, wape bishara ya adhabu kali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa hivi, ndio maana akatuambia falsafa ya mali, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni wanostahiki kupewa. Mungu akasema mali ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ndio ulohangaika, ulofanya kazi, umetoka kijasho, leo Mungu anakwambia hiyo ni mali ya Mwenyezi Mungu, si yako. Sasa unaifanyia ubakhili kitu gani, ndugu yangu Muislamu? Wewe unafikiri kitu gani kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akakupa ziada? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku waja wanapopambaukiwa na asubuhi, basi malaika wawili wanashuka, wananadi, wanasema ya Rab, mpe mtoaji ziada, anachokitoa mwekee chengine pale pale, mpe ziada pale pale, tia baraka katika mali yake. Na malaika mwingine anasema ya Rab, ati munfiqan talafa, mwenye kuzuia, mwenye kufanya hoarding, ukiritimba ubakhili, akawa hatoi au hatoi kwa kadri ya uwezo wake, akawa anafanya ubakhili, anatoa chini ya uwezo wake. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu anasema mpe huyu maharibiko katika mali yake, maangamizo katika mali yake. Mara imeibiwa, unafanya biashara zako faida hupati, mara mzigo umezama, mara hivi, mara majambazi, mara... Hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akasalitisha juu ya mali zetu ambazo tunazifanyia ubakhili. Watukufu wa Islam, sio sifa yetu Waislamu kuwa mabakhili, kufanya ukiritimba katika mali alizotupa Mwenyezi Mungu. Uislamu unakutakeni muupeleke mbele kwa kutoa mali zenu. Uislamu unataka mutoe mali zenu. Uislamu hali uliofikia leo hapa, nani atatoa mali yake kwa ajili ya Uislamu usonge mbele?
Nani atatoa mali zake nyumba kama hizi za Mwenyezi Mungu ziimarike? Nani atatoa mali yake kumsaidia mwenye haja? Ni mimi na wewe, mtukufu Muislamu. Wenye nacho, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, wenye utajiri Mwenyezi Mungu aliowakunjulia watoe kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu aliwakunjulia. Ubakhili hautokusaidia kitu. Shaitani ndiye anakupambia, kwa sababu tumebebeshwa fikra hizi za kimagharibi. Ukitoa utapungukiwa, pesa inabidi uitafute, uhangaike. Ndo falsafa na nadharia za kimagharibi hizo. Anasema kuna scarcity of resources au funds, mali zipo chache ulimwenguni na mahitaji yamekuwa mengi. Kwa wao mahitaji kila kitu, hawara ni mahitaji, ulevi ni mahitaji, kutafuta kitu gani, kucheza kamari mahitaji, zinaa mahitaji, kila jambo wao ni sawa sawa tu. Kwa hiyo madamu natumia pesa, angalia vizuri bajeti yako usije ukafilisika. Hizi fikra za kipumbavu sio zetu sisi Waislamu. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akatusifu akatuambia, in kuntum ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun watarjuna min Allah in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun ka'annahum ya'lamun watarjuna min Allahi ma la yarjun. Sisi tunataraji kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo makafiri wa kimagharibi na kafiri yoyote hataraji. Wewe leo unaambiwa utoe kimoja, Mwenyezi Mungu atakupa 10, atakupa 700 na zaidi na zaidi, kadri unaposafisha nia yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiko wapi? Unajiuliza. Sisi hatuna haja ya kujiuliza swala hilo. Tunaamini kuna maisha baada ya maisha haya duniani, tunaamini maisha ya akhera. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika surati hii, surati Tauba, anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum, hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Yauma alqiyama, mali ile uloifanyia ubakhili, ukafanya hoarding, ukazuia usitoe, wengine wapate dhiki, shaair za Mwenyezi Mungu, matukufu ya Mwenyezi Mungu. Msikiti huu unataka kujengwa, nani ataufadhili msikiti huu kama si mimi na wewe? Ewe mama Muislamu, ewe mwanamme tajiri na mtu wakati na yoyote aliye nacho, nani ataufadhili msikiti huu kama si mimi na wewe? Ukafanya ubakhili, nani atapeleka mbele ulinganizi wa Uislamu? Vituo vyake ni kama hivi katika misikiti, nani atapeleka mbele kama si mimi na wewe, mtukufu Muislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maisha haya yana mahusiano direct, moja kwa moja na maisha ya akhera. Mali unayofanya ubakhili hiyo hutaki kuitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ataiyeyusha, ataiunguza, halafu atababua katika mapaji ya uso, atababua mbavuni, atababua migongoni, mali ile ambayo mtu umeizuia huitoi. Waambiwe haya sasa, haya ndio mliokuwa mkiyafanyia ubakhili, mliokuwa mkizuia, onjeni. Mlikuwa mkiona utamu mali, utamu, onjeni sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie katika hao. Mwenyezi Mungu ajalie mikono yetu iwe mepesi. Tunakuiteni matajiri katika umma huu, tunakuiteni umma mzima wa Kiislamu katika umma huu. Toeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiwe na kigeugeu na atiati, Mungu atakupa tu. Hii iwe 100% imetulia vyema katika nafsi yako. Ukitoa Mungu lazima lazima 100% atakupa tu. Kama hakukupa hapa, basi wewe unatarajia nini? Kwani hapa ndio umefika duniani? Kama hakukupa hapa Mwenyezi Mungu, uko kwenye maisha ya kweli, maisha ya milele, Mwenyezi Mungu atakupa huko. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fayafawza almustaghfirin wa ya taibin.